Haleluya watu wa Mungu. Je, mshamba ni mtu yupi? Mshamba ni mtu gani? Nimesikia mara nyingi watu wanasema we mshamba, we mshamba, we mshamba, mshamba wewe. Najiuliza mshamba ni mtu yupi? Hebu naomba jibu, mshamba ni mtu yupi? Amen. Sababu nashindwa kutofautisha maana ya mshamba ninapoangalia maisha wanayoyaishi wanadamu. Amen. Mshamba ni mtu anayeishi vijijini. Kwa mujibu wa dunia, dunia yote imetafsiri ya kwamba mshamba ni mtu anayeishi sijui mashambani kule, vijijini kule, yaani mtu asiye na ufahamu wa ukisasa mwingi, ukisasa ama ulimbukeni. Mtu asiye limbukeni ndiye anayeitwa mshamba kwa mujibu wa dunia. Lakini hatufahamu ya kwamba kuna ushamba mara mbili. Kuna ushamba wa dunia, kuna ile tafsiri ya wa dunia ya ushamba, na kuna ile tafsiri ya Mungu, tafsiri ya Mungu ya ushamba. Je, mshamba kwa tafsiri ya dunia na ushamba kwa tafsiri ya Mungu kuna tofauti gani? Amen. Kwa mujibu wa dunia hii, mshamba nimekuambia ni mtu asiye limbukeni, yaani ni mtu tu anayejaribu kujiishia maisha ya haki, maisha yanayoendana na Mungu. Huyo ndiye anaitwa mshamba. Yaani ni mtu asiyeenda na ukisasa, mtu ambaye anajaribu kujizuia na kengele nyingi za wazungu ambazo zimeingia watu na kuwatoa akili. Amen. Mfano wa kwanza ni kwamba wadunia wanasema ya kwamba wewe ukiwa huna wa kuzini na yeye, ama ukiwa huna, wanasema huna mchumba, huna mtu wa kuzini na yeye, wanasema wewe ni mshamba, wanasema wewe hujachanuka, wanasema wewe ni tuseme, wanasema wewe ni bongolala. Amen. Yaani wanasema wewe ni kama wa miaka ya 40 kule, miaka ya 20 kule. Amen. Huo ndo ukisasa. Yaani huko ndiko kuchanuka kwa watu wa kisasa. Sasa cha ajabu cha kushangaza ni kwamba hata walio makanisani wanaojiita wameokoka, nao sauti ni zile zile ya kwamba ikiwa wewe huendani na dunia, yani hufukuzani na dunia, yani katika channel ya wazinzi haumo, katika channel ya wanaofukuzana na simu za kisasa haumo, channel za wanaofukuzana na chakula kinachosemekana kwamba ndicho kizuri, kiko on chart, kiko on top. Usipofukuzana na vimavazi vya hovyo vya kisasa vya zinaa, yaani wewe usipopatikana katika uovu wa aina yoyote, wewe ndiwe dunia inakuita mshamba. Mshamba kwa mujibu wa dunia hii ni mtu anayepambana kuishi maisha matakatifu au maisha yanayompendeza Mungu. Amen. Usipokuwa mwizi, wewe wanakuita mshamba. Usipokuwa mzinzi, wewe wanakuita mshamba. Usipokuwa muuaji, wewe wanakuita mshamba. Usipofanya biashara haramu kama za kuuza viungo vya wanadamu, kama za kufanya biashara za magendo, usipofanya vya giza vyote kwa mujibu wa dunia hii, wewe unaitwa mshamba.
Usipokuwa na ulagailagai katika biashara, wewe unaitwa mshamba kwa mujibu wa dunia hii. Amen. Ila ushamba kwa mujibu wa Mungu ni nini? Ama kwa mujibu wa neno la Mungu ushamba ni nini? In general, kwa ujumla, ushamba kwa mujibu wa Mungu, mshamba kwa mujibu wa Mungu ni kuwa muovu. Ukiwa tu muovu kwa mujibu wa Mungu, wewe ni mshamba. Ukiwa tu muovu, ukiwa tu rafiki wa dunia hii, wewe utajiona umechanuka. Mzinzi unajiona una akili sana, mwizi unajiona una akili sana, muuaji unajiona una akili sana, mporaji umejilimbikizia mali ya wizi, ya haramu, ya wanyonge, ya watu mayatima, wajane, watu dhaifu. Unajiona una akili sana, unajiona umechanuka, unajiona wewe ndiwe on top. Lakini Mungu anakuona wewe ndio mshamba zaidi. Kama kuna mshamba hapa duniani, mshamba ni mtu mwovu ama mtenda dhambi. Wewe ndiwe mshamba. Amen. Saa hii watu wa Mungu ama yeyote anayepambana kuhubiri injili ya kweli ama anayepambana kuishi maisha matakatifu, dunia ishamuona mshamba wa mwisho. Kumbe dunia imejaa tu washamba, washamba waliojificha makanisani na washamba waliozama duniani. Amen. Hata wachungaji wengi ni washamba. Asilimia 99.999 ya wachungaji wa kisasa wote ni washamba, wanaonyamazia tu uovu, wasio tayari kuongelelea uovu, yaani waoga, waoga, waoga wa kistaarabu. Wana ule woga wa kistaarabu kisha wanaita ni hekima. Ni washamba kwa mujibu wa Mungu, kwa sababu Biblia iko wazi inasema, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba unapojifanya rafiki wa dunia hii ni kujifanya adui wa Mungu. Unapojifanya rafiki wa dunia hii, kwa sababu kama ni uzinzi utafanya, hivyo ndivyo dunia inataka. Utaua ili ufurahishe wengine, utafanya biashara haramu, yaani utakandamiza wewe, utataka wewe uwe na vitu, kwa sababu mali ya sasa, mali ya sasa, mali ya sasa, nimethibitisha mali ya sasa inakuja kwa haraka ikiwa utashiriki uovu, ikiwa utafanya biashara mbovu, ikiwa utashiriki vyovyote kumuumiza mtu. Hapo dunia itakukubali na wadunia watakukubali na mtaendana sana, hata kama unajiita mchungaji. Amen. Wengi hatujaokoka, hata hatujui kuokoka ni nini. Iwe unajiita vyovyote, uwe kiongozi, uwe mtawala, hamna. So long as wewe unaendana, unafukuzana tu na dunia hii, wewe ni mshamba kwa Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hekima ya dunia hii ni upuuzi kwake. Hekima ya dunia hii ameifanya kuwa upuuzi kwake. Ndio maana unaona wasomi wanajiona wana akili sana. Wasomi ndio wale wazinzi zaidi. Wasomi ndio wale wanaosema ya kwamba hakuna Mungu. Unaona? Hii dunia mahali tumefikia, yani. Hii dunia, mcha Mungu amegeuka kuwa mshamba. Anayepambana kuishi maisha matakatifu amegeuka kuwa mshamba. Ili hali sasa wale washamba original, wale washamba original, wale wanaofukuzana na mapombe, wanafukuzana tu na vibaamedi, wanafukuzana na wazinzi, wanauzia watu vitu haramu, wanaibia watu peupe, wanauza viungo vya watu. Sasa hao ndio waliochanuka, hao ndio ma.com, hao ndio sasa wa kusema, hao ndio mwanzo mwisho. Waovu wamekuwa sasa ndio wenye sei, waovu ndio wenye sauti. Amen. Mungu atusaidie sana sana sana.